Karibu Mnakaya TV.
Leo vipi bwana? Leo vipi?
Ujue.
Ahmed Kramo Che Malone Onana Ali.
Hii ndio nickname yako sasa.
Hiyo ndio habari ya mjini kaka.
Mawindo ya usajili naona yamenoga sana kwa mnyama Ahmed Ally.
Ya mawindo yako vizuri kweli kweli. Tumefanya usajili wa kisayansi, usajili wa kitaaluma, usajili wa kitaalam kweli kweli, usajili wa mahitaji, usajili wa matakwa, usajili wa kwenda kutupa ubingwa straight bila kusubiri hata msimu mmoja. Ni usajili ambao wanasimba waliuhitaji na ni usajili wenye hadhi ya Simba. Hawa ambao tumewasajili ni wachezaji wenye hadhi ya kuichezea Simba Sports Club.
Huu ni usajili wa kufuru Ahmed Ally Kramo.
Yes, tunawakumbusha watu ukubwa wa Simba, hadhi ya Simba, nafasi ya Simba. Tunawakumbusha watu kwamba sisi tunaweza kufanya lolote lile. Inaweza ikatokea tukateleza kidogo kama binadamu, lakini ukubwa wetu unasalia pale pale. Kwa hiyo tumeikumbusha Afrika kwamba we are a Simba Sports Club, timu ya saba kwa ubora Afrika.
Tunaendelea ama tumemaliza?
Ndio kwanza asubuhi tumeamka, usajili bado sana, yani bado kweli kweli, bado kuna vyuma vingine kama vitatu vinne hivi vya kimataifa vinaingia hapo Simba Sports, yani bado mapema mno, na hawa tuliowasajili hatari, lakini ambao wamesalia ni hatari maradufu zaidi, ni watu wa kutisha wanakuja. Simba Sports Club tumedhamiria ubaya msimu huu.
Unatuambia kwamba kuna vifaa vingine vitano vya kimataifa, na mimi nikiangalia listi ya wachezaji wenu wa kigeni tayari ni 13. Nini ambacho mnataka kukifanya hapa? Kuna kalamu nyekundu inapita wakati wowote, wapunguza ili waingie wapya.
Sasa hapo kwenye listi Yusuf Mkule tuachie sisi Simba Sports tutajua, lakini mwisho wa siku tutabaki na idadi ya wachezaji 12 wote bora. Nani atakuwa amepungua? Hayo tuachie. Muhimu ni kwamba tunaendelea kushusha vyuma.
Bahari inaendelea kupata dhoruba.
Jana watu wameteseka kweli kweli waliokuwa wanasafiri baharini. Kulikuwa kuna mtikisiko mkubwa baada ya Che Malone Fondoh kutua katika ardhi ya Tanzania. Bonge moja la beki, beki kitasa, beki kazi, beki ya Cameroon, beki ya maana kweli kweli Simba Sports Club tumeipata.
Ni wiki ambayo Simba inapaa kuelekea Uturuki.
Yes, leo tunatoa taarifa rasmi ni lini na saa ngapi na timu itasafiri kuelekea Uturuki.
Kwa hiyo wana Simba unawaambia mtaondoka kwenda Uturuki mkiwa mko kamili, tena kamili gado.
Yes, kwa asilimia kubwa Onana yuko mjini, Kramo yuko mjini, Che Malone yuko mjini. Hawa wote tunakula nao pepa kuelekea Uturuki. Wengine ambao tunakwenda kuwatambulisha siku chache zijazo wataungana na timu huko huko Uturuki.
Umesikia habari hizo eh? Anasema anaitwa nani?
Ahmed Kramo Che Malone Onana Ali.
Kina Ahmed mna mbwembwe.
Majina yana shida sana.
Si
Bana, wachezaji wengine bado wanatarajiwa kutua Simba. Amesema watatu mpaka kuelekea wanne na orodha inaonyesha hapa mpaka sasa wako 11: Aubin Kramo, Willy Onana, Jean Baleke, Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Saido Kanouté, yupo Henock Inonga, yupo Pape Sakho, Peter Banda, Moses Phiri pamoja na Che Malone Fondoh. Sawa bwana?
Sawa.
Hii idadi yangu inaniambia 11. Sijui kama na nyie mna yupo ambaye nimemsahau. Hakuna?
Hayupo, hamna.
Yupo ambaye nimemsahau? Hawa nilokuwa nao ni 11. Kwa hiyo bado
Bana, wana Simba wenyewe watatusaidia kama
Kama umemsahau utakumbushwa sasa hizi hapa.
sasa hivi kweli bwana.
sasa hivi sasa
haitachukua hata dakika 3, wewe subiri.
Ungekuwa ushakumbushwa kwanza.
Ningeshakumbushwa sasa hivi. Message ingeingia faster. Basi hiyo ndo idadi iliyokuwepo, ikimaanisha kama wataendelea kusajiliwa wengine basi kuna wengine watawapisha.
Asubuhi tu.
Yeah.
Sawa.
Kabisa. Sawa, kule Young Africans Mwalimu Gamondi tayari ameshaingia Tanzania rasmi, Miguel Gamondi, na rasmi leo wenyewe wana Yanga wanataraji kuanza kambi yao.
Ndio. Ndio.
Hii ni kwa mujibu wa Ali Shabani Kamwe.
Okay. Kwa tumsikilize kwanza Gamondi.
Sure, baada ya kufika Tanzania na matarajio yake, nia na madhumuni kwa klabu ya Young Africans.
Au?
Karibu Mnakaya TV.